Huu wema sasa ni mtambuka, mpana sana, hauishii kwa wazazi tu. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni ihsani. Wadhil qurba, na ndugu zenu wa karibu. Ndugu kwa upande wa ndugu zako baba mmoja mama mmoja, ndugu zako baba mmoja, ndugu zako mama mmoja, ndugu jamaa wa baba, ndugu jamaa wa mama, wote ni dhil qurba. Wewe kuwa ni mtu mwenye maana kwenye familia yako, watu wako uwafanyie ihsani. Hiyo ihsani unafanyia wazazi, uwafanyie na watu wako wa karibu. Kama ingelikuwa ili somo limeeleweka, Waislamu wakaishi hivi, kusingekuwa na matatizo yote hapa. Masala ya watu kila siku kuwa wanakashifu sura zao kwa kuomba. Kila familia iwe na utamaduni wa kukaa ikajikagua yenyewe. Shida za ndugu zenu ndani ya familia mzitatue kama familia. Kwa hiyo ihsani ni neno pana, tumeambiwa lifanywe hili kuanzia ngazi hiyo ndogo ya familia. Waliyatama, muwafanyie ihsani na watoto mayatima walioondokewa na wazazi wao wakawa hawajafikia umri wa kujitegemea. Na hawa mayatima wanaanza huko huko kwenye ngazi ya familia. Kwenye Suratul Balad imefafanuliwa, yatiman dha maqrabatin, unatakiwa umtunze mtoto yatima haswa aliye karibu na weye. Kafa kaka yako, kafa mdogo wako, usiseme mimi hiyo mitoto ipelekeni kwa bibi yao, ipelekeni kwa nani. Wewe sasa ami, wewe sasa mjomba, kama uwezo unao mchukue huyu mtoto ambaye kafiwa, umtunze kama unavyotunza wanao. Yatima dha maqraba, umtunze yatima haswa aliye karibu na wewe kwa nasabu. Yule aliye karibu na wewe ndo wewe mwenyewe wa karibu, ndo muhimu zaidi wa kumtunza huyo. Umfutie majonzi ya kuondokewa na baba. Akiona wenzake wakija baba zao nyumbani, baba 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 niletee zawadi, yeye anajisikia mnyonge sana, hana baba, anaambiwa baba yako kafariki. Umfute machozi, umuondolee feeling mbaya kichwani. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akalalamikia hifadhi yake kwenye masomo ni mbaya, anasomeshwa kitu mara nyingi alafu msahaulifu sana. Kaja kwa Mtume kuomba dawa, sasa nifanyeje nifahamu haya masomo? Akaambiwa at'im ta'am wamsah ra'sa al-yatim. Kutatua tatizo hilo, kuwa mkarimu sana, uwasaidie watu maskini chakula. Na la pili, upanguse kichwa cha mtoto yatima, wamsah ra'sa al-yatim. Sasa mashu ra'si al-yatim sio uende ukamshike hivi. Hichi kichwa humu kina mawazo mengi ndani, anafikiri yule mtoto, haswa akiwa kwenye mazingira akawaona wenzake wenye baba zao, yeye hana. Kuna vitu vibaya vinajengeka ndani ya kichwa chake, makuzi yake yanakuwa sio mazuri. Umuondoshee wewe fikra hizi, awe na yeye anajisikia ana mzee, anajua pahala kwa kupeleka malalamiko yake, maombi yake. Wenzake anasema baba niletee ice cream. Yes, anauliza sameni, mwambie nani aniletee ice cream hapa. Sasa kama wewe unaweza kuletea wako ice cream, na yeye muorodheshe katika wanaoletewa ice cream, umuondoshee kufikiri vitu vibaya vitakavyompa makuzi mabaya. Ndo kupangusa kichwa cha mtoto yatima. Usiruhusu katika kichwa chake akawa anafikiri fikra mbovu mbovu zikampa makuzi mabaya. Ukifanya amali kama hizi, Allah anakurahisishia akili yako. Ndo mambo mema haya, ndo husnul khuluqi, tabia nzuri. Kwa hiyo kuweni watu wema kwa wazazi wenu, na kuweni watu wema kwa ndugu zenu wa karibu, na kuweni watu wema kwa watoto mayatima. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie ihsani wema. Wadhil qurba, na ndugu zenu wa karibu muwafanyie wema. Kila mtu awe mwema kwao. Waliyatama, na watoto mayatima, hasa wakule kwenu kule, muhakikishe hao watoto mnawatunza vizuri, wafanyieni ihsani. Walmasakini, na watu wengine maskini tu wenye shida za maisha, wasaidieni. Kuna suka kwenye Umasikini. Waqulu linnasi husna. Jengine wakaagizwa kwenye kitabu chao, mkiongea kwenye masala yenu ya kijamii, ongeeni lugha nzuri na watu. Watu semeni nao maneno mazuri. Mkishafanya hayo, wa aqimu salata wa atu zakata. Ikafungiwa maagizo haya, simamisheni swala, ambayo haya ndiyo mahusiano baina ya kiumbe na Mola wake. Ndio njia pekee ya mahusiano na mawasiliano kwa kiumbe na Mola wake ni swala. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbih. Swala ndiyo link of communication baina ya kiumbe na muumba wake. Tengenezeni hili, muwe na mahusiano, live communication baina yenu na Mola wenu. Wa atu zakata, na muwe na utamaduni wa kutoa zaka. Yani hii kila mtu anatakiwa awe na bidii ya kufanya kazi, biashara, kitu cha kukupatia wewe kipato. Akiba yako unayoiweka ikifikia kiwango fulani na kwa muda fulani, inakuwa inatakiwa itolewe zaka. Kwa hiyo kila mtu achakarike katika kutafuta chumo lake la halali, na akiba yake ikifikia vigezo awe ni mwenye kutoa zaka. Kama watu watakuwa na bidii ya kufanya kazi na wakajiwekea akiba alafu wakatoa hiyo zaka, maisha ya watu yanakuwa mepesi kabisa duniani kabla hawajaingia huko peponi. Kwa hiyo hii swala ni haki ya Allah juu ya waja wake, na zaka ni haki ya wanadamu wenyewe kwa wenyewe, Waislamu. Zikitekelezwa hizi, maisha kwa ujumla yanakuwa mazuri tu. Imeanzwa na kuelekezwa hizo tabia njema, halafu ikamaliziwa kwa kufungiwa msimamishe swala na mutoe zaka. Mara nyingi haya hutajwa pamoja kwenye Qur'ani, as-sala wa zaka. Wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala, bimaana mziswali vile inavyotakiwa ili yapatikane yale manufaa yake. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Thumma tawallaitum, kisha mmechukua ahadi hizi na maagizo haya yenye uzito. Thumma tawallaitum, alafu nyinyi wana wa Israeli mkapuuza, hamkutekeleza chochote katika haya, kuanzia kumwabudu Allah mmekataa, na haya mengine ya kijamii pia hamkutekeleza. Thumma tawallaitum, kisha mkapuuza. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache sana miongoni mwenu. Wa antum muridun, mmefanya kosa la kutokutekeleza haya kwa dharau, mumepuuza kwa makusudi, si kwa sababu hamjui.